Kazini kwako sasa.
Habari za usiku mtazamaji wa TBC1 na Gabriel Zakaria pamoja na Rael Mwando kwenye uchumi na biashara. Leo tunaangalia jinsi mamlaka ya mapato nchini TRA ilivyokusanya fedha katika kipindi cha mwaka 2015 2016. Mamlaka ya mapato nchini TRA imefikisha asilimia 90 ya malengo ya ukusanyaji kodi wa shilingi trilioni 12 na bilioni 363 inayoishia Juni 30 mwaka huu, ambapo hadi kufikia mwezi Aprili imekamilisha shilingi trilioni 10 na bilioni 921. Kamishna mkuu wa TRA Alphayo Kidata amesema fedha zilizobaki za shilingi trilioni 1.4 wanaweza kuzikamilisha katika kipindi cha miezi iliyobaki kutokana na kasi ya kupata zaidi ya shilingi trilioni 1 kila mwezi. Kuhusu kupungua kwa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, Kidata amesema mizigo hiyo haijapungua kutokana na kodi, bali inatokana na nchi za jirani za Zambia na Malawi ambazo zinakabiliwa na matatizo ya kiuchumi.
Kwa nini tunaendelea kufanya vizuri? Ni pamoja na wananchi wengi sasa wameitikia wito wa kuanza kutumia EFD machines ili kuweza sasa serikali kupata yale mapato yanayotokana na VAT, lakini pia na ule mwamko. Lakini pia tumeendelea kusisitiza kwa wale ambao hawafati sheria hususan za matumizi ya EFD, tunawachukulia hatua.
Chama.